ABNAU MUHAMMAD. ABNAU MUHAMMAD.
La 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 la. Nduguni wapeni habari tena ile ya kushangaza kwa yale yalonikutia. Nilishampata kimwari, mazuri nilimueleza, tukapanga ndoa jifungia. Siku nikafunga safari, wazazi wekuwaeleza, binti nimemridhia. Zikatolewa kauli tena zile za kushangaza, kwa majibu nilopatiwa. Kabati, kitanda, vito vya samani, ikafika 10 milioni. Mwishoni kashindwa kuingia ndoani, mawazo tele akilini. Punguzeni makubwa mahari, muepusheni kuwauza wali. Punguzeni makubwa mahari, muepusheni kuwauza wali.
Mwanangu simuuzi, hilo walisema wewe. Alipokuwa mwanafunzi kipi ulimpa wewe? Ni vitabu au peni? Kipi ulitaka umgee? Au ni pesa ya nauli kama ulimpa nambie? Si bajaji, pikipiki, mwanangu sikumpandisha. Usafiri madhubuti imara ulimfikisha. Sikupoteza wakati, fisheni nilimfundisha. Makubwa maburunguti, pesa nyingi zilikwisha.
Naomba nikuhabarishe, mwanao ananipenda sana, yupo tayari kujiua. Nimeona nilifikishe, nisije zipata lawama, tatizo litapotokea. Lakini pia nikukumbushe, mimea haiwezi kuzana pasipo maji kumwagilia. Lengo lako ututenganishe kwa mahari makubwa sana, kwa kweli sote tatuonea. Itazame dini vile inosema, mwisho usije ukajutia. Mina rayani sana twaendana, maadili dini na tabia. Punguzeni makubwa mahari, muepusheni kuwauza wali. Punguzeni makubwa mahari, muepusheni kuwauza wali.
Sasa hapo inatosha, we kijana nielewe, usinipandishe presha, naomba unitokee. Wanawake wajakwisha, wengine jitafutie. Kuna mtoto wa mama Asha, Kuluthumu na Amme. Ebu kwanza linganisha mwanangu na we mwenyewe, utofauti wa maisha ni mkubwa nikwambie. Mwanangu asijekwisha mwili wake ukafubae, ukamlishe mchicha, ugali na matembere.
ABNAU MUHAMMAD. ABNAU MUHAMMAD.